Tanzania, kazi iendelee. Ikiwa zimebaki siku 13 kuelekea maadhimisho ya siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuunganisha Tanganyika na Zanzibar na kupatikana jina la kipekee kabisa liitwalo Tanzania. Na kwa sasa Tanzania imepata mafanikio katika sekta mbalimbali kutokana na muungano huo uliotokea kati ya Tanganyika na Zanzibar. Waswahili wanasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tanzania inaendelea kukua barabara kabisa katika suala zima la muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Muungano huo umeleta faida mbalimbali ikiwemo ukuaji wa kiuchumi wa nchi, mikopo na biashara kutoka nchi za nje, ulinzi na usalama na mambo mengine mengi kama hayo. Tuweze kuwasikiliza wengine wanavyoliona suala zima la muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar.
Kwa majina naitwa Judith, natokea Masha. Moja kwa moja niende kwenye umuhimu wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kupitia muungano wa Tanganyika na Zanzibar nimepata kuona mabadiliko katika miundombinu. Mfano mzuri ni uwanja wa kimataifa wa Zanzibar.
Kwa majina naitwa Maria Patrick, natokea Nyamalango. Moja kwa moja niende kwenye faida za muungano wa Tanganyika na Zanzibari. Kupitia muungano wa Tanganyika na Zanzibari, tunaona kuwa kuna uimara wa biashara kati ya Watanganyika na Wazanzibari. Hivyo tunapata faida, kwani wao wakileta bidhaa bara na sisi tukipeleka kwao visiwani, kunakuwa kuna mwingiliano, pia tunapata faida watu.
Usichoke kuombea taifa lako Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu bariki kazi za mikono ya Watanzania, Mungu bariki dunia kwa ujumla. Asante na ulikuwa nami Hanisha Mwenyeheri.